Benki ya NMB imechezesha draw ya kwanza ya kampeni ya Bonge la Mpango awamu ya tatu, huku jumla ya zawadi zenye thamani ya shilingi milioni 180 zikiwamo fedha taslim zimetengwa kwa washindi wote wa draw hiyo. Akiongea muda mfupi kabla ya kuanza kuchezeshwa kwa draw hiyo ya Bonge la Mpango msimu wa tatu, meneja wa NMB kanda ya Dar, Pwani na Zanzibar Donatus Richard amesema kampeni hiyo ambayo lengo lake kuu ni kuendelea kuwajengea utamaduni wa Tanzania wa kupenda kujiwekea akiba, washiriki ni wateja wote wa benki ya NMB na wateja watarajiwa ambao watafungua akaunti kwenye benki hiyo na kuweka fedha kuanzia shilingi 100,000.
Kampeni hii ya Bonge la Mpango awamu ya tatu inajumuisha wateja wote wa NMB wa sasa na wale watakaofungua akaunti mpya. Kwa hiyo kama Mtanzania popote unaponisikia hauna akaunti kwenye benki ya NMB, hiki ni kipindi sasa cha kufungua akaunti kwenye benki ya NMB. Pamoja na hizi faida ambazo nimezisema hapa, lakini kuna faida zingine ambazo zinaendana na wewe kuwa na akaunti kwenye benki ya NMB. Kwenye kampeni hii pia niseme hapa kwamba kutakuwa na zaidi ya shilingi milioni 180 zitakazotolewa kama zawadi kwa washindi 100. Lakini pia kwenye hii kampeni itakayoendeshwa ndani ya wiki 12, kila wiki tutapata washindi 12.
Benki ya NMB ina wateja wengi sana. Sasa kutoa zawadi kwa kila mteja haiwezekani. Hivyo wameamua kutumia kampeni ya Bonge la Mpango ambayo ndani yake ina bahati nasibu. Hii ni kwa wale wachache ambao wataibuka kuwa washindi. Na hii sio mara ya kwanza, tumekuwa tukifanya nao kazi kwa muda sasa. Kwa mfano hii kampeni ni awamu ya tatu. Kulikuwa kuna awamu ya kwanza na ya pili ambazo zilienda vizuri tu. Tena kwa hili niwapongeze NMB, wanafanya vizuri sana.